Niseme nisiseme? Sasa nyinyi, sisi wote ni wamama. Sijuzi mumeona nimewaletea matwins. Sasa kuna mtu mwingine nasikia akiweka wamama mimba anaua. Mtu anaweka watoto wasichana wadogo mimba anawaua. Sasa huyo ni mtu anaweza kuwa kiongozi? Si hata Mungu akiwa mbinguni atatuona. Tukipea mtu uongozi, mtu anaua watoto wako na mimba. Si kuna ile song ya Sauti Sol inaitwa mtoto anakuja na sahani yake. Hakuna haja uwe mama koza kona mimba. Mtoto tutalea, hata ukimuacha tutalea. Si nimewapea basari, uji nimeleta, na kazi tuanze kuendelea kutafuta. Mtoto ni wa Mungu, atagrow tu. Mtoto anakuja na nini? Wewe unaweza taka mtu auwe msichana yako kwa sababu ana mimba? Mnaweza taka? Wamama pale, mnaweza taka mtu auwe wasichana wenyu kwa sababu ana mimba? Enywe haha, mtu auwe watoto msichana kwa na mimba. Na nyinyi hapa, na nyinyi hapa, na nyinyi wadosi, mtu auwe msichana wako kwa sababu amepata mimba. Na sasa hizi watu wakiuawa juu ya mimba, nani atazaa? The next generation. Kwa hivyo kama tunatoa mtu kwa uongozi juu ya one issue hiyo, inafaa tunamweka X. Tunamweka nini? Na kutukana wa mama. Na by the way utaona pana pattern. Pana pattern hapo. Akienda Kirinyaga anatukana mama Waiguru. Akienda huko Embu anatukana mama Ses. Akifika Nakuru anatukana nani?